Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Majeshi ya NATO yaliyopo tangu mwaka 2001 karibu yanakaribia kuondoka nchini Afghanistan wiki chache kabla ya makataa yaliyopangwa Septemba 11. Mamia ya wanaomuunga mkono Rais Zuma wamlinda ili asitiwe nguvuni, naye akigoma kujisalimisha kwa polisi baada ya kuhukumiwa miezi 15 gerezani.
Ni mama mashinani lamkani kuzacha.
Miti muhimu yenye kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, yaani mikoko, hatarini kuangamia pwani ya Kenya kutokana na ugonjwa usiojulikana. Wakazi wa eneo hilo wasikitika kutokana na kujua manufaa yake.
Kujenga, kutoa kibarua, kulimisha shamba, kununua chakula. Basi hata nikifika pale nikaona mmoja tu umekufa, basi nasikia roho yangu nasikia vibaya sana.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. BBC inaeleza kuwa majeshi ya Umoja wa Nchi za Kujihami za Ulaya NATO yanakaribia kumaliza shughuli ya kuondoka nchini Afghanistan wiki chache kabla ya tarehe ya mwisho ya Septemba 11. Marekani na washirika wenzake ikiwemo hapo Uingereza waliwasili nchini humo mwaka 2001 baada ya mashambulio ya Septemba 11. Miongo miwili baadaye kikosi cha mwisho kinaondoka. Kumekuwa na ripoti zinazoelezea mipango ya vikosi takriban 1000 hasa vya Marekani kutaka kubakia nchini humo ili kulinda mabalozi na uwanja wa ndege wa Kabul. Lakini kadri majeshi ya Marekani yanavyozidi kuondoka ndivyo wapiganaji wa Taliban wanavyozidi kuongezeka, na imeonya kuwa endapo majeshi ya kimataifa yakiwemo yaliyoajiriwa na makampuni binafsi yatabaki Afghanistan, basi watachukuliwa kama wavamizi. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Wanajeshi wa Afghan sasa wanaongoza moja ya kambi kubwa zilizokuwa zikimilikiwa na Marekani. Majeshi ya kimataifa yanaondoka kimya kimya na kwa haraka. Faida zilizopatikana kwa zaidi ya miaka 20 zipo hatarini kupotezwa. Watu wamepiga kura kwenye uchaguzi. Wanawake waliowahi kunyanyaswa na Taliban sasa wanaenda shule na kazini.
A story,
Farzana Kochai ambaye ni mbunge anaogopa kuwa Taliban watarudi tena kuongoza.
yeah, to help them and to work for them. The women are finished here.
Wanawake wataathirika sana hapa. Hali itakuwa mbaya kama zamani kwa wanawake wa Afghan. Sio tu kwa wanawake, watu wote. Hakutakuwa na uhuru wa kujieleza, hakutakuwa na maisha.
Nini tathmini yako kuhusu kuondoka kwa majeshi ya kimataifa?
They are living so irresponsibly.
Wanaondoka kwa uzembe sana. Baada ya miaka 20 wamefanya makubaliano na Taliban na kuwaambia wa Taliban kuwa ni sawa tu, mnaweza kufanya chochote mnachotaka. Ni hali ya kushindwa.
Miaka 20 iliyopita majeshi ya kimataifa yalifika hapa kwa nguvu zote. Mwaka 2001 ambapo uongozi wenye msimamo mkali wa Taliban ulifurumushwa nje ya Kabul. Jibu la Marekani kuhusu mashambulio ya Septemba 11 wakishirikiana na Uingereza na washirika wengine wa NATO.
The United States military
Jeshi la Marekani limeanza mashambulio dhidi ya kambi za mafunzo za kikundi cha kigaidi cha Al-Qaeda na vifaa vya jeshi vya uongozi wa Taliban nchini Afghanistan.
Mapigano kwa miaka mingi yalifuatia katika majimbo mbalimbali nchini humo. Hapa ni Helmand, kusini mwa Afghan, ambapo baadhi ya mapigano makali zaidi yalipotokea. Mamia ya vikosi vya Uingereza na mataifa mengine waliuawa hapa na maelfu ya wanajeshi wa Afghan. Wa Taliban walidhibitiwa lakini hawakushindwa. Hatimaye Marekani wakatia saini makubaliano na wapiganaji hao mwaka jana, wakikubali kuondoa majeshi yote ya kimataifa. Wanaondoka katikati ya ongezeko la vurugu. Mapigano yanaendelea katika maeneo zaidi ya nusu ya nchi hiyo. Mamia wanakufa kila wiki, huku maelfu wakiyakimbia makazi yao. Kila siku maeneo mengi yanazidi kudhibitiwa na Wataliban, lakini kikundi hicho kinadai hakuna vurugu zozote zile. Iliambia BBC kuwa mamia ya wanajeshi wa Afghan wanajiunga na Taliban, madai ambayo serikali ya Afghan inakanusha.
Kutoka ofisi zao za kisiasa mjini Doha, msemaji wa Taliban ametuambia kuwa vikosi vya kimataifa vitakavyobaki vitachukuliwa kama wavamizi.
All foreign forces
Majeshi yote ya kimataifa yanatakiwa kuondoka nchini humo, iwe wanaofanya kazi kwenye makampuni binafsi, washauri ama waliokuwa wakitoa mafunzo, kwa sababu walikuwa sehemu ya wavamizi. Huu ni ukiukaji wa sheria na tutachukua hatua, lakini uamuzi huo utatokana na uamuzi wa viongozi wetu.
Amesema mabalozi na mashirika binafsi hayatolengwa. Vita nchini Afghanistan vimeisha, lakini siku za usoni za nchi hiyo zitategemea kitakachotokea baada ya hapo. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Papa Francis inaaminiwa anaendelea vizuri baada ya kufanyiwa upasuaji wa tumbo huko Roma. Ana umri wa miaka 84 na kabla kwenda hospitali aliwabariki waumini siku ya Jumapili katika medani ya Mtakatifu Peter. Vatican imesema upasuaji huo umeenda salama, lakini hawakusema atakaa hospitali kwa muda gani. Waziri Mkuu wa Ethiopia amekana kuwa majeshi ya serikali yameshindwa vita na Tigray, akisisitiza kuwa majeshi hayo yameondoka kwa minajili ya kuleta amani. Abiy Ahmed amesema mgogoro huo wa miezi 8 dhidi ya waasi wa Tigray umewadhoofisha. Amesema pia jeshi la taifa bado lina uwezo wa kupambana, lakini kunahitajika amani ili Ethiopia ipate maendeleo. Hata hivyo, hajajibu kuhusiana na orodha ya masharti ya mwanzo yaliyotolewa na waasi wa TPLF ya kuwepo kusitisha mapigano kwa pande zote mbili. Mwanzilishi wa Amazon Jeff Bezos anang'atuka leo kwa nafasi ya mkurugenzi mkuu mtendaji. Atakuwa mwenyekiti na kukabidhi mikoba kwa mkuu wa idara ya Amazon anayesimamia biashara masuala ya teknolojia kupitia mitandao, Andy Jassy. Bwana Bezos alianzisha kampuni ya Amazon miaka 27 iliyopita na sasa ni tajiri wa dunia mwenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 203. Na sasa tuelekee nchini Afrika Kusini, huku waziri anayeshughulikia masuala ya polisi Bheki Cele akisema anasubiri agizo la mahakama kuhusiana na kumkamata rais wa zamani Jacob Zuma. Kwa upande wake, Bwana Zuma amewakosoa vikali majaji waliomhukumu kifungo cha gerezani miezi 15. Akizungumza hapo jana nyumbani kwake KwaZulu Natal, amesema hatojisalimisha kwa polisi.
Being jailed without a trial is not different to the apartheid's detention without trial.
Kufungwa jela bila kesi ni kama tu kuzuiliwa enzi za ubaguzi wa rangi. Mimi nazingatia sana utawala wa sheria. Nilipigana, nikaenda gerezani na pia uhamishoni ili kuwe na haki na utawala wa sheria katika nchi hii. Hakuna mtu yeyote mwenye busara anaweza kunituhumu kwa kutotii sheria.
Mahakama ya juu kabisa ilimhukumu Rais Zuma siku ya Alhamisi na alitakiwa kujisalimisha kwa polisi ifikapo Jumapili. Siku ya Jumamosi alikata rufaa kupinga uamuzi wa kukamatwa kwake. Kesi yake itasikilizwa Julai 12. Mamia ya wanaomuunga mkono Rais Zuma walikusanyika nje ya nyumba yake huko KwaZulu Natal wakisema wanamlinda ili asitiwe nguvuni. Rais Zuma amehukumiwa kifungo hiki kwa kutoheshimu maagizo ya mahakama ya kufika mbele ya jopo la Jaji Raymond Zondo inayomchunguza kuhusiana na kuibiwa kwa mali ya umma na kutekwa kwa serikali wakati wa uongozi wake. Uongozi wake wa miaka 9 umetiwa doa na kashfa pamoja na madai ya ufisadi na hatimaye iliisha kwa kuvuliwa madaraka kutoka chama tawala African National Congress, yani ANC. Na nafasi yake akapewa rais wa sasa Cyril Ramaphosa. Licha ya haya yote, inaaminika kuwa bado ana ushawishi mkubwa na kuungwa mkono na wanachama wengi wa ANC. Na ili kupata tathmini kamili ya hali iliyopo kwa sasa kuhusiana na swala hili, naungana na Isaac Homo akiwa jijini Johannesburg, Afrika Kusini. Bwana Homo, karibu sana. Waziri Cele amesema anasubiri agizo la mahakama ikiwa atamkamata Rais Zuma. Tunafahamu nini kufuatia kauli yake hiyo?
Asante. Kama unavyojua kwamba kesho siku ya Jumanne kutasikizwa kesi katika mahakama ya Pietermaritzburg ambapo watakuja kuzungumzia swala la polisi kuwa na sheria ya kuja kumkamata ama kuja na uwezo kumkamata.
Na baada ya hapo ndio utajielekewa kama kweli atakamatwa ama sikamatwe. Maanake Zuma anakabiliwa, rufaa yake na inakuja namna mbili. Rufaa ya kwanza ni dhidi ya hukumu ambayo imetolewa na mahakama ya katiba ambayo itasikilizwa, kesi hiyo itasikilizwa katika mahakama ya katiba tarehe 12. Kesi ya pili amefungua Pietermaritzburg itasikilizwa kesho ni dhidi ya ile agizo la kukamatwa na polisi. Sasa tutaelewa kesho kwamba hiyo mahakama ya kesho itasemaje.
Naam, baadhi ya matamshi ukimsikiliza Bwana Zuma, kwa mfano jana alisema anachokipata ni zaidi hata kuliko wakati wa ubaguzi wa rangi. Hiyo kauli ya kwanza. Ya pili pia amesema kuwa ni kifungo hicho kitamsababishia kifo chake. Nini tathmini yako na kauli zake hizo?
Tathmini yake kusema kweli, katika usemo wa kwanza alisema kwamba yeye ananyanyaswa na si yeye pia bali hata familia yake, ikiwa kwamba alikuwa anatafutwa, ikiwa si kesi hii ambayo inamsibu sasa hivi, kuna kesi nyinginewe. Alisema kwamba katika miaka 20 iliyopita amekuja kufikishwa mahakamani mara 5 kuhusu kesi ya rushwa katika uagizaji na ununuzi wa silaha, lakini hiyo kesi ilikuja kutupuliwa nje mara 3 au mara 4, lakini kila ikitupuliwa nje inarudishwa. Na alisema kwamba hiyo ni ishara kwamba yeye anatafutwa, na pia anasema wanaye na familia zake wanakuja kunyanyaswa na vyombo vya kama benki na polisi, kwamba kila kitu anachofanya wanakuja ku
Lakini Isaac, unaweza kuifananisha na wakati wa enzi za ubaguzi wa rangi? Maanake ndio amefananisha, amesema imezidi hata enzi za ubaguzi wa rangi.
Ndio maanake alisema kwamba enzi ya ubaguzi wa rangi familia yake haikunyanyaswa, hivi sasa hivi yeye ananyanyaswa. Alisema pia katika ubaguzi wa rangi alipoachiwa huru katika kesi fulani hakufuatiliwa na kurejeshwa katika mahakama, ikiwa sasa hivi anatafutwa.
Tukizungumzia mahakama hiyo ambayo tayari ameshaikosoa, lakini ni mahakama hiyo hiyo ambayo ndo amekatia rufaa na hiyo hiyo ndo itaamua. Hili unalionaje?
Hapo kuna mgongano wa katiba ya nchi. Maanake kusema kweli, hiyo katiba, hiyo mahakama hiyo mahakama ya katiba ni mahakama ya mwisho, ambapo baada hapo hakuna mahakama nyingine ambayo inaweza kukata rufaa. Lakini sasa hivi wanasema kwamba ukiukaji umetokea kwamba mahakama ya hiyo ya katiba imekubali kuja kusikiliza rufaa, lakini kusema kweli rufaa inasikilizwa katika mahakama ambayo ipo juu ya mahakama hiyo. Sasa hapo ndio kuna mgongano mwingi na kuna mengi ambayo yamekuja. Maana Zuma yeye kwa rufaa yake inasema kwamba amekuja kuonewa na mwenendo wa mahakama ya mahakama, si mahakama ya katiba ama mahakama ya katiba, lakini mahakama zote imekuwa kama vile inakuja kuwa na upendeleo. Hilo ndio swala ambalo tutakuja kusikiliza.
Shukran sana. Ni mchambuzi wetu ya masuala ya siasa za Afrika Kusini, Isaac Homo. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Serikali ya Tanzania imethibitisha kumaliza mchakato wa kuagiza chanjo za korona ambayo itaingia hivi karibuni na itatolewa kwa hiari. Licha kuwa siku za hivi karibuni chanjo ya korona iliibua mjadala, wengi wakihofia madhara yanayoweza kutokea kutokana na chanjo hiyo, lakini serikali inasema imeanza kuwekeza katika kutoa elimu kabla ya kutoa chanjo. Humphrey Mgonja akiwa jijini Dar es Salaam ana maelezo zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi amewaambia waandishi wa habari kwamba Tanzania ishamaliza mchakato.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliunda kamati ya wataalamu kutoka taasisi mbalimbali ili kumshauri namna ya kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19 hapa nchini. Kamati hii ilikuja na mapendekezo 19, nadhani wote mnakumbuka, ambayo ilitokana na mahitimisho 15. Na nipende kuwajulisha kwamba mapendekezo 12 kati ya hayo 19 tayari utekelezaji wake actually ulikuwa umeshaanza hata kabla ya kamati ilikuwa inafanya kazi yake na yalikuwa tayari katika mpangilio wetu,
Haya yamejiri ikiwa ni katika kutekeleza mapendekezo 19 yaliyotolewa na kamati maalumu iliyoundwa na Rais kutathmini.
ikiwemo uelimishaji wa juu ya kinga, maandalizi ya mpango wa kitaifa wa tatu wa kudhibiti COVID-19, Uratibu wa upimaji wa wahisiwa pamoja na wagonjwa na wasafiri, haya yote yalikuwa yakiendelea.
Amesisitiza pia kwamba wananchi waendelee kuchukua tahadhari dhidi ya korona, hasa katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi. Lakini pia amewaambia walimu kuhakikisha wanavaa barakoa, lakini kuandaa mazingira kwa wanafunzi kupata barakoa hizo. Profesa Mkenda amesema kwamba Tanzania ina mchakato wa kujenga kiwanda ambacho kitatoa chanjo mbalimbali ikiwemo chanjo ya korona.
Ni taarifa yake Humphrey Mgonja. Nchini Israeli, miji yenye mchanganyiko wa Waarabu na Wayahudi bado imo katika hali ya wasiwasi mkubwa kufuatia fujo mbaya kabisa kuwahi kushuhudiwa katika historia ya nchi hiyo kuzuka mwezi Mei. Wakati hali ya wasiwasi ikizidi kuongezeka huko Yerusalem na mapambano kutokea na wanamgambo wa Kipalestina katika mji wa Gaza, wafanya fujo kutoka jamii zote hizi mbili waliwashambulia wapita njia na kufanya uharibifu wa mali na maeneo ya ibada. Fujo hizo zilibua hofu ya kutokea vita ya wenyewe kwa wenyewe. Katika mji wa Lod, Mpalestina ambaye ni raia wa Israeli alipigwa risasi na kufa, na Myahudi wa Israeli aliuawa kutokana na tofali kuvurumishwa kwenye gari yake. Suluma Kasim anatuelezea kuhusu mgawanyiko unaoendelea nchini humo.
Huu ndio uharibifu uliofanyika baada ya majirani kugeukiana.
It's a blessing.
Ni baraka kwa nyumba. Katika nyumba hii kutakuwa na furaha, afya na amani.
Be joy and healthy and peace.
Oz Abramovich anatuonyesha fleti ya rafiki zake wa Kiyahudi, mtu na mke wake walikimbia baada ya fleti yao kuchomwa moto na Waarabu wa Kiisraeli. Unajihisi vipi ukiwa umesimama hapa?
It's very, very tough.
Imara kabisa, maana ingelikuwa ni nyumba yangu na maisha yangu yangeharibika.
And my life.
Mwezi wa Mei, polisi wa Lod walivunja maandamano ya Waarabu wanaoiunga mkono Gaza. Mamia walianza ghasia na kuwashambulia mahekalu na shule za Wayahudi. Wanaharakati wa Kiyahudi walikuja na vurugu zikatokea. Raia wawili wa Israeli waliuawa, mmoja Myahudi na mmoja Mwarabu. Hakuna yeyote aliye bora kuliko wewe. Huu ndio ujumbe wa mwisho ambao Musa Hasuna alimwachia baba yake. Haukuchukua muda mrefu, alipigwa risasi na kufariki. Mwanamume mmoja wa Kiyahudi amekamatwa, lakini familia ya Musa ina shaka.
Hatuna matarajio ya siku za usoni, wakati sera ya Israeli ni kutaka kuwaua Waarabu na kuwalazimisha kuondoka. Hakuna matumaini yoyote.
Hali ya katika mji wote huu bado ni tete.
Sasa tunajaribu kuendelea na maisha ya kawaida. Serikali na polisi hawakufanya ya kutosha kuhakikisha hali hii haitatokea tena. Bado silaha za kinyume cha sheria zinaenea. Tangu fujo kutokea, kila siku hutokea kitu.
Licha ya mtu mmoja kukamatwa, Waarabu hawa wa Israeli wanasema wako tayari kurejea mabarabarani. Serikali mpya ya Israeli inaahidi kuchukua hatua, lakini kutuliza hali ya mambo hapa ni changamoto kubwa. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia redio kila jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Wanasayansi nchini Kenya wamekuwa wakichunguza ugonjwa mmoja ambao umesababisha kuangamia kwa maelfu ya mikoko katika sehemu za pwani kama unavyoona pale. Miti hii ni muhimu katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, kwani huweza kuchuja kiwango kikubwa cha hewa ya kaboni na kuzuia mmomonyoko baharini na madhara pia kutokana na dhoruba. Mercy Juma ana maelezo zaidi akiwa Watamu, pwani ya Kenya.
Fungani nguo ziume mama we, fungani nguo ziume.
Kwenye fuo za bahari ya Hindi, shughuli za kupanda miche ya mikoko inaendelea ikiongozwa na akina mama kutoka jamii ya Mida.
Ane mama mashinani lamkani kuzacha.
Kila mtu yuko mbioni kupanda miche mingi iwezekanavyo na kurejea kwenye nchi kavu kabla maji kujaa. Misitu ya mikoko katika eneo hili inaathiriwa na ugonjwa ambao haujawahi kutokea tena. Kwenye miti mikongwe, mmea unaonyonya hujishikiza kwenye shina, matawi na majani, unaonyima maji na hamirojo. Inasababisha miti kukauka. Hilo sio tatizo pekee. Kulingana na wataalam wa masuala ya mazingira, miaka michache iliyopita, Miche midogo ya mikoko imezidi kuathiriwa na chaza. Hawa hutoka kwenye kaa pamoja na kamba ambao hujishikiza kwenye miche na kuwakosesha jua inayotishia uwezo wao wa kutengeneza chakula.
Tutatumia aina spesheli ya wadudu ambao watakuwa wanakula hawa wadudu wengine ambao ni waharibifu, na kwa hivyo hiyo itafanya tukinge mikoko yetu hapa Mida.
Kijishamba hiki kwenye fuo za Bahari Hindi kina maelfu ya miche ya mikoko. Aina hii ya mikoko ni tofauti na ile ambayo humea hapa kwa kawaida. Wanasayansi wanasema kuwa mikoko hii mipya ina uwezo wa kustahimili magonjwa na wadudu wanaoathiri mikoko mingine katika eneo hili. Na ni muhimu sana mikoko iokolewe. Misitu ya mikoko ndio maeneo ambapo samaki huzalia, huwa kizuizi wakati wa dhoruba, na inapokomaa, miti ya mikoko hutumiwa katika ujenzi na pia upishi. Pia hufyonza kiwango kikubwa cha kaboni kutoka hewani. Na kwa jamii hapa, mkoko ni chanzo muhimu cha mapato.
Kule kusomesha watoto, kujenga, kutoa kibarua, kulimisha shamba, kununua chakula. Basi hata nikifika pale nikaona mmoja tu umekufa, basi nasikia roho yangu nasikia vibaya sana. Maanake najua nimepoteza kitu pale ndani.
Akina mama hapa wameunda vikundi, wote wakifanya kazi ya kuhifadhi mikoko, huku wakijihusisha na shughuli za kuzalisha mapato kutoka msituni. Mara moja kwa mwezi, wao hugawanya kati yao vitu vya nyumbani ambavyo wananunua kutokana na mapato wanayopata. Inachukua angalau miaka 8 kwa mti wa mkoko kukomaa. Jamii hii kwa sasa imebaki kutazama na kusubiri tu kuona ikiwa juhudi zao zitasaidia kuhakikisha msitu na fadhila yake itawafaa pamoja na vizazi vijavyo. Masi Juma, BBC, Watamu.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kupitia ukurasa wetu wa Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na ukurasa wetu wa Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Iran na Uturuki zimesitisha shughuli katika balozi zao jijini Mazar al-Sharif nchini Afghanistan, huku Taliban wakizidi kuchukua udhibiti ya maeneo mengine nchini humo. Majeshi zaidi ya 1000 wa serikali ya Afghanistan wametoroka na kuvuka mpaka na nchi jirani ya Tajikistan. Kumekuwa na wasiwasi mkubwa kuwa jeshi la Afghanistan lingevurugika wakati Marekani na mataifa mengine ya magharibi yakiondoka. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amesema hana nia ya kujisalimisha kwa polisi ili aanze kutumikia kifungo cha miezi 15 gerezani kwa sababu anapinga uamuzi huo wa mahakama. Zuma pia amewakosoa vikali majaji waliomhukumu kifungo hicho, akisema ni uamuzi unaomkumbusha utawala wa ubaguzi kwa misingi ya rangi. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.